Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi binafsi yangu kama ulivyotangulia kusema, nitumie nafasi hii kukushukuru wewe pia kwa kutenga muda wako kuja kutuona, lakini wito wangu mkubwa kwa ndugu zangu ambao mmepata nafasi ya kuhudhuria semina hii, mahudhurio ni muhimu sana katika siku zote tatu, maana vinavyofundishwa ni muhimu sana. Ni muhimu kuzingatia, lakini pia ni muhimu hata baada ya kutoka hapa tunaporudi katika vituo vyetu vya kazi kwenda kuyafanyia kazi.
Tunao wajibu sisi kama makatibu tawala kuendelea kuwa kiungo na kujenga mahusiano mazuri na viongozi wengine pia katika wilaya ili tuweze kufanya kazi kama timu moja. Lakini mwisho, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ambalo ningependa pia kulisisitiza, yako maagizo mbalimbali ambayo yamekuwa yakitolewa na viongozi wetu wakuu, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mawaziri, lakini na viongozi wengine. Ni lazima kwa upande wenu mkasimamie vizuri utekelezaji wa maagizo hayo mbalimbali, kuweka uratibu mzuri, kuweka kumbukumbu nzuri na kuhakikisha yanatekelezwa ipasavyo nyinyi kama wilaya, lakini kwa kushirikiana pia na halmashauri zilizo katika maeneo yenu. Ziko sekta mbalimbali mtambuka katika wilaya zenu napaswa kusimamia miradi mingi ya afya. Sasa hivi tuna wanafunzi wanatakiwa kuingia kidato cha tano tarehe 14 mwezi wa 8. Miradi mingi bado iko nyuma ya elimu na mingine ya afya. Ni wajibu wenu sasa kwa kukaa na wakurugenzi wenu watendaji wa halmashauri, lakini vile vile na wakuu wenu wa wilaya na kuweza kuisimamia ipasavyo, iishe kwa wakati, kwa muda uliopangwa, lakini kwa kuzingatia thamani halisi ya fedha pamoja na ubora.
Mafunzo haya ni fursa ya kipekee inayoelekezwa na serikali kwa kuwapatia weledi na uwezo makatibu tawala wa wilaya ili kuimarisha usimamizi wa utendaji kazi na utawala bora katika maeneo ya ofisi za wakuu wa wilaya. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora ina jukumu la kutoa na kuratibu mafunzo kwa watumishi wa umma kwa lengo la kuwawezesha na kuwajengea uwezo kwa kuzingatia sera, sheria, kanuni, taratibu na miongozo mbalimbali iliyopo katika utumishi wa umma. Hivyo semina hii itawasaidia kuwakumbusha na kuwapa nafasi ya kubadilishana uzoefu kwa baadhi ya majukumu, hasa kwa makatibu tawala wa wilaya wanaoendelea na nafasi zao. Lakini pia itawasaidia kuwapa uelewa mpana wa kutekeleza majukumu ya serikali kwa makatibu tawala wateule wapya ambao ndio wanaanza. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba kwa ridhaa yako nitoe rai kwa washiriki wote kuwa wanatakiwa kushiriki kikamilifu mafunzo na kusikiliza kwa makini mada zitakazotolewa na wawezeshaji ambao wametoka Ofisi ya Rais Utumishi, Ofisi yako Mheshimiwa Waziri Mkuu ya Sera, Uratibu na Bunge, lakini Ofisi ya Chuo cha Uongozi, lakini pia wametoka Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma, lakini na wengine wametoka Chuo cha Taifa cha Ulinzi na Idara ya Kumbukumbu na Nyaraka. Lakini pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, niwaombe sana watumie nafasi hii na uwezo wa taasisi hizi kwa maana ya uwezeshaji kwa ufasaha, kwa sababu watapata yale ambayo hawakuyajua kabla hawajaingia hapa.
Kwa hiyo matarajio ya serikali mtazingatia yote mtakayoyapata mahali hapa, pamoja na kuwaona mkifanya kazi kwenye maeneo yenu mkizingatia miko na maadili ya viongozi wa umma. Ndugu viongozi, ni matarajio yangu kuwa pia semina hii itakuwa na manufaa makubwa kwenu, na naanze kueleza kwenye maeneo yale ambayo natarajia sana kwenu kwamba itawapa manufaa. Moja, itawasaidia kujua na kuwakumbusha misingi bora ya utendaji kazi wenu katika vituo vyenu vya kazi. Lakini mbili, itawasaidia kupata wasaa wa kubadilishana uzoefu kuhusu namna bora ya utekelezaji wa majukumu mlioteuliwa kuyatekeleza. Nimesema na waziri amesema wako wapya, wako wanaendelea. Kwa wale wapya, tumieni nafasi hii kwa mnapata kujua ni nini hicho kinatakiwa kufanywa mnapokuwa kwenye kituo chenu cha kazi. Lakini tatu, mafunzo mtakayopata katika semina hii Yatawasaidia sana kuwapa uelewa mpana wa kutekeleza majukumu ya serikali kwa ujumla wake. Hilo ni muhimu sana. Lakini pia mtaongeza ufanisi katika kutekeleza majukumu yenu ya kuhakikisha kuwa ofisi za wakuu wa wilaya zinatekeleza wajibu wake katika wilaya, kutokana na umuhimu wa nyanja za usimamizi wa rasilimali watu katika wilaya, uendeshaji wa serikali na masuala ya kiitifaki. Wewe ndio mkuu wa itifaki na utasaidiana sana na DSO katika kuweka itifaki. Hapo sasa ndiko pale ambako Mheshimiwa Angellah Kairuki, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, amesisitiza yale tuliyoyaona, migogoro inatokana na kutotambua itifaki. Usipojua itifaki mtagombana tu. Wewe unataka ya kwako, unasahau kwamba mkuu wa wilaya ndio kiongozi wa shughuli za serikali zote kwenye wilaya, na kwamba wewe jukumu lako ni kumwezesha yeye kutekeleza majukumu yake. Usipozingatia itifaki mtagombana kila siku, kwa sababu itifaki inakuzuia wewe kugombana na mkuu wa wilaya. Kwa sababu itifaki uelewe, unaanza kugombana na mkuu wa wilaya. Ukiona na mgogoro na mkuu wa wilaya, jua kuna tatizo kiitifaki. Lakini kubwa zaidi ni usalama na utunzaji wa siri ndani ya serikali. Dasi lazima usimamie haya. Wewe ndio mkuu wa utumishi wa serikali, lazima uwe ndio mtunza siri nambari moja katika serikali, na utakuwa mkemeaji wa wale wote wanaovujisha siri za serikali. Mtaweza kubainisha mipaka yenu katika mawasiliano na watumishi wengine na wananchi, na kudhibiti yale yote ambayo yanaharibia sifa ya serikali. Kupitia mada hizi mbili mtaweza kuchangia utunzaji wa nyaraka kwenye utumishi wa umma na kwa ujumla, na kuzuia uvujaji wa siri, jambo ambalo wakati wote tumeendelea kulipigia kelele. Makatibu tawala, nenda mkasimamie tabia ya watumishi wa umma kutunza siri za serikali. Nitumie pia fursa hii kusisitiza mambo muhimu yafuatayo. Moja, kila mmoja akasome kwa makini sheria ya tawala za mikoa namba 19 ambayo inaitwa Regional Administration Act ya mwaka 1997 ili ujenge uelewa kuhusu majukumu yako ya msingi na ofisi ya katibu tawala wa wilaya. Nenda kaangalia kifungu cha 16 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria hiyo kimetamka uwepo wa nafasi ya katibu tawala wa wilaya kwa kuteuliwa au kupangiwa. Lakini pia kuna kifungu cha 16 kifungu kidogo cha pili ambacho kimeweka bayana jukumu lako kama katibu tawala wa wilaya la kuwa wewe ndio mshauri mkuu, principal advisor wa mkuu wa wilaya katika kutekeleza majukumu yako yake yeye mkuu wa wilaya na maamuzi yanayohusu masuala ya serikali kuu na serikali za mitaa. Kila kitu kinapatikana pale. Mbili, nenda mkatekeleza jukumu la kuwa kiungo na kutengeneza mazingira wezesha mahusiano yenu kati yenu nyie, ofisi ya mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa, watumishi wa serikali kuu, lakini na watumishi waliopo katika mamlaka ya serikali za mitaa. Lakini pia msisahau mna jukumu la kusimamia mwenendo wa vyama vya siasa na wadau mbalimbali wa maendeleo katika wilaya, na una kikao chako kinaitwa DCC. DCC kile ni kikao chako. Kwa hiyo wanahudhuria pale ni wadau mbalimbali, wale wote wale ni watu wako katika kufanya kazi nao, bila kusahau pia sekta binafsi. Tatu, kila mmoja ajitahidi kwenda kujenga mahusiano mazuri ya kiutendaji na wakuu wa wilaya pamoja na wakurugenzi walio kwenye mamlaka yako. Tambueni kwa mafanikio na utendaji mzuri wa taasisi yoyote ile hutokana na uwepo wa utendaji wa pamoja miongoni mwenu. Kwa hiyo tunatarajia kukuta mnazungumza lugha moja kwa wilaya, mkurugenzi, wakuu wa idara, Kwa kunakuwa na wilaya yenye amani, wilaya ambayo inajenga matumaini ya utoaji huduma kwa Watanzania. Lakini watu wasianze kuwasoma nyie na matatizo yenu. Nne, kila mmoja akazingatia utumishi wa umma unaongozwa na misingi ya sheria, kanuni, taratibu na miongozo mbalimbali. Misingi hiyo pamoja na mawasiliano bora na mamlaka zenu za juu. Hiyo ndio chachu ya ujenzi wa taswira mzuri ya serikali ya awamu ya sita.
Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye hili amekuwa akisisitiza watu kufanya kazi kwa mshikamano, kwa ushirikiano. Kwa nenda mkatekeleza hilo. Tano, kwa kuwa mkuu wa wilaya ndio msimamizi wa shughuli zote za serikali katika wilaya, makatibu tawala nyie jukumu lenu ni kutoa ushauri ipasavyo kwenye baadhi ya maeneo. Sita, makatibu wa wilaya, makatibu tawala wa wilaya, wakati wote wekeni mikakati na kutoa ushauri wa namna wilaya zenu zitakavyoweza kubeba ajenda za kitaifa. Tuna ajenda za kitaifa, nyie mnatakiwa kufanya hayo. Kwa mfano leo tuna ajenda ya kupambana na mmomonyoko wa maadili. Nenda mkasimamie ajenda za kitaifa. Swala mazingira, uhifadhi wa vyanzo vya maji, mito, mabwawa, hizo ni ajenda za kitaifa ambazo lazima mzisimamie kwa pamoja. Tuna migogoro mingi ya ardhi. Kwa nini? Na nyie mpo mpaka aje waziri wa nchi kuja kutatua mgogoro, tena wengine ni mpaka wa kijiji na kijiji, atoke waziri wizarani kuja kutatua mpaka wa kijiji na kijiji. Usikubali hilo. Hata waziri wetu wa nchi akajua kwamba huku na mgogoro, alafu yeye akalazimika kuja. Nenda mkafanya hayo. Kwa hizi ni ajenda za kitaifa. Iko mapambano dhidi ya madawa ya kulevya, pambano dhidi ya ukimwi, hizo ndio ajenda za kitaifa. Kilimo, msimu huu tuzalishe tupate chakula kingi cha kutosha, ajenda ya kitaifa. Biashara, wamachinga, wafanyabiashara wadogo wapangwe vizuri, hizo ndio ajenda zetu. Kwa haya matukio ni muhimu sana mkayabeba na kuyapa priority, alafu mwitishe kikao vya pamoja vya kila siku, mnafanya postmortem kuona mmefikia wapi, nini kifanyiwe nini. Hilo ni muhimu sana. Katibu tawala ni kiongozi, wanasema ndo mshika lile box la fedha matumizi ndani ya ofisi ya mkuu wa wilaya. Kwa uratibu wako na mamlaka hiyo ya kutunza fedha, hatutarajii kukuona ukibadilika. Wewe ni kiongozi, na kwa nafasi yako kuwa mkuu wa utumishi kwenye wilaya, mkuu wa watumishi wa umma kwenye wilaya, sasa unapaswa kubadilika. Badilika kwa lugha, jua lugha za mawasiliano. Kama kiongozi mkuu wa serikali, unavyowasiliana na viongozi wenzako, viongozi wa juu, lakini pia na wananchi. Hatutarajii kusikia zile lugha zinazosikika mtaani. Wewe ukiwa kiongozi mkubwa unazitumia lugha hizo.